Alright, but aside from Niva, on to the next one. Tupo na legendary kwenye upande wa uigizaji, Mama Natasha. And ame step in leo kwenye Refresh na tumezungumza naye vitu vichache. Huyu ni mama mzazi wa Mona Lisa ambaye naye ni mwigizaji legendary vile vile. Now recently kama utakuwa umepita katika Instagram pages za Natasha pamoja na Mona Lisa, au kama wewe ni mfuatiliaji wa burudani, utagundua kwamba mtoto wake Mona Lisa ambaye anakuwa ni mjukuu wa Natasha ameingia rasmi kwenye muziki na anaimba sasa hivi. Amefanya ngoma ambayo alidedicate kwa babake mzazi, and then later on amekuja akafanya cover ya nyimbo ya Ben Pol.
Bado kidogo, oh, bado kidogo.
So tumekuwa tukiona katika mitandao ya kijamii ni binti mdogo mwenye talent kubwa, but maswali yamekuwa ni mengi kwamba we thought kwamba na Sonia pia angefuata nyayo za bibi yake pamoja na mamake kwenye upande wa uigizaji, lakini tumeona kachukua other way. Sasa hivi naye anamfanya muziki, hafanyi uigizaji. Kwa nini imekuwa ni tofauti? Badala ya kuingia kwenye uigizaji kaingia kwenye muziki.
Sonia anafanya vyote. Anaimba na anafanya movie pia. Lakini movie mara nyingi anakuambia bwana, hii shot mbona mnairudia mara nyingi? Mimi nataka shot nipige mara moja tu. Kwa hiyo anaona kama uvivu, ila kuimba ndo anapenda zaidi. Passion yake kubwa ni kuimba, lakini tukawa tumemwambia kwamba asishughulike na kuimba kwanza, aende shule. Sasa kipindi hichi cha corona akawa amekaa bure. Pamoja na kuwa na masomo yao online yale na nini, lakini tukamwambia okay, kwa sababu mwenyewe unapenda kuimba, basi kipindi hichi tumia kufanya mazoezi ya kuimba ili tuone inakuwaje. Kwa hiyo ndio vile ameimba, lakini kiukweli anatakiwa akae shuleni kwa sasa hivi. Kwa sababu ukichanganya mziki na shule mshika mawili, moja umponyoka. Kwa hiyo sasa hivi tumemwacha kabisa, tumemwambia nenda shule, achana na mziki kabisa. Ile tumefanya tu kwa sababu ya yani ashukuru corona. Ina maana isingekuwa corona asingeingia studio kurekodi. Kwa hiyo sasa hivi hatuhusiani kabisa na tuache, sasa hivi focus shuleni.
Lakini mada kubwa ambayo inazungumzwa every now and then kuhusiana na Bongo Movie au tasnia ya filamu generally kutoka hapa nchini ni why inafika stage inakuwa haina tena thamani, inakuwa haithaminiki tena. Watu hawaangalii tena movie za hapa Bongo kwa sababu wanaidis Bongo Movie kwamba haifanyi tena vizuri, Bongo Movie imejaa drama. Yani kuna maneno mengi sana kuhusiana na tasnia ya filamu hapa nchini kwamba haiko pale ambapo ilistahili kuwepo, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma. How do you feel ukiwa kama legendary mwigizaji katika hii tasnia, ukisikia watu wanazungumza vitu hivyo, una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Mimi kwanza na wasikitikie hao wanaweka shifu, kwa sababu kila siku kwanza anza kupenda cha kwako. Charity starts at home. Wewe usipopenda cha kwako, nani ataweza kupenda cha kwako? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nasemaga kila siku. Kwa mfano mtoto ana yuko darasa la kwanza au shule ya vidudu tuseme, si anaandikaga yale makorokocho? Kwani anaandikaga vizuri? Lakini ikifika nyumbani mama unamwambiaje? Mwanangu umeandika vizuri, Sasa chukua peni nani penseli nikuandikishe. Unamwandikisha tena vile akiona hivi nzuri. Kesho naye anafanya nini? Anagerezea. Sasa wewe akija mtoto nyumbani na makorokocho yake unaanza kumfokea, unaanza kumdisi, unaanza kufanya nini? Unafikiria atajisikiaje mtoto? Sasa hata sisi kwenye Bongo Movie hivyo hivyo, haya wanayosema ni sinema za zamani. Lakini hata kama ni za zamani, wangewapa moyo badala ya kuwafanyia hivyo, wanawaambia jamani, hapa mlichofanya sio vizuri, fanyeni hivi na hivi na hivi. Kwa mfano, kulikuwa kuna semina moja tulipata na DSTV, walitufanyia semina moja nzuri sana. Ile semina walikuwa wanatufundisha jinsi ya kutumia taa kwenye movie. Hawakutuambia kama nyinyi mnakosea mnavyoweka mataa mengi kwenye movie, hawakusema. Lakini walichofanya ni kwamba kwenye movie unatakiwa utumie taa hii hapa ndogo tu. Kwa sasa mwenyewe unakaa unajiuliza, kama mimi natumia gunia la mataa, leo naambiwa nitumie kitaa kidogo, ina maana nini? Nakosea. Umeona? Lakini hajatuambia kama nyinyi mnakosea movie zenu, mngetakiwa mtumie kataa haka. Hawajasema. Lakini wametufundisha vizuri, tumia taa hii hapa, weka shade hii hapa, fanya hivi na hivi. Kwa hiyo mwenyewe kwa akili yako unajua, kumbe nyuma nilikuwa nakosea, unaona? Sasa na Watanzania nao wanatakiwa watuambie hivyo, lakini sio wanavotudisi kutuambia hivyo, hawafanyi vizuri kwa kweli. Wangetupa tu moyo kwanza, pili wakatufundisha. Basi yule mtu anayejua afundishe basi, jamani mmekosea hivi, mngetakiwa kufanya hivi na lakini sio kwamba oh, jini anavuka barabara anaangalia kushoto na kulia. Sasa wewe utakagongo umempa bima yule.
Alright, lakini ukizungumzia tasnia ya Bongo Movie sasa hivi, tuzungumzie kwa upande wa wasanii wa kike. Hakuna mwamko tena wa wasanii wakubwa wa filamu. Tunaona wale wale waliokuwepo mwanzo ndo wale wale ambao wapo sasa hivi. Yani hakuna new faces ambazo zinafanya maajabu. Utaona ni Wema Sepetu yule yule, Aunt Ezekiel yule yule, Irene Uwoya yule yule, Jacqueline Wolper yule yule. Hatuoni new faces ambazo zinafanya vizuri tofauti na Hawa ambao tumewazoea. And actually by now hawa pia ambao tumewazoea tunaona nao wako busy na mambo yao, sio watu wenye kuachia movie back to back. Unaona sijui Wolper yuko busy na biashara zake, Auntie yuko busy na biashara zake, Wema Sepetu sasa hivi ana kipindi na biashara zake zingine. So unahisi wapi waigizaji wadogo wa kike wanakwama hadi kutokufika nafasi kubwa au kuwa wasanii wakubwa katika tasnia ya filamu nchini?
Katikati hapa Bongo Movie zilikwenda vizuri tu. Katikati hapa yakatokea malalamiko kwamba oh, tunataka sura mpya kama hivyo hivyo. Wakachukuliwa sura mpya wakawekwa. Bahati nzuri hawakumeet the standard. Walianza kufanya vitu vyao, zikaanza kuwa nguo fupi, zikaanza nini, Watanzania hao hao walilalamika. Unaona? Sasa hivi baada ya producer kuona kama Watanzania wanalalamika, kilichokuwa kinafanywa kilikuwa sicho. Yaani kama darasa university mtu yuko darasa la pili na hawataki kubadilika, basi tuache. Kwa hiyo tumerudi tena Kanani. Tumerudi kule kule zamani. Kwa hiyo sasa hivi wamechukua tena wale watu wa zamani waliopita kwenye vikundi ambao wamefanya vizuri sana, hao walijifunza, ndo wao sasa hivi wapo. Kwa hiyo sasa mnataka tena sura mpya. Tukirudi kwenye sura mpya tutarudi tena kwenye makosa yale yale. Mnataka turudi kwenye makosa yale au mnataka filamu bora? Sisi tulipita huko kwenye vikundi, tulifundishwa, unakalishwa kabisa, unafundishwa, unawekwa mbele, igiza hichi na hichi. Hata unajua saa nyingine kuna kana mchezaji mpya wao mnawataka nyinyi. Ukifika kwenye movie, unajua kuna saa nyingine mnazungumza script inanoga. Unaona eh? Kwa mfano unaweza kuniambia niambie twende. Yaani kama tuna story ya kwenda nje ya Sabasaba wetu, niambie twende.
Twende.
Wapi bwana, mimi huko sitaki kwenda, unaonaje tukienda chooni? Unaona? Nimeshakuacha. Kwa sababu script inasema twende getini. Mimi nishakutoa hapo, nimekwambia twende wapi? Chooni. Sasa ingekuwa mtu mwingine wa zamani tuliopita unasema a twende chooni kwanza, lakini tufanyeni twende getini. Umerudi kwenye script pale pale. Lakini sasa hivi hawawezi kwa sababu nini? Hawajafundishwa. Kwa hiyo sasa unakuta wamekwenda wameingia kwenye tasnia afu wameporomoka, wameshindwa ku maintain pale walipo. Kwa hiyo sasa ndio maana tumerudishwa tena wale wa zamani ili walau filamu zetu zifanye nini? Ziweze kupanda juu. Kwa mfano sasa hivi tunatakiwa tupeleke filamu zetu theater. Tumepata ruhusa hiyo, bodi ya filamu wametoa hiyo ruhusa. Kwa hiyo sasa inatakiwa tutengeneze filamu zilizo bora. Kwa hiyo tukitengeneza tena filamu mbovu afu tumepata ruhusa kule, yule baba wa watu atoe lile likumbi lake, aweke filamu afu idunde, atakubali kweli? Maumeme yake yote kayatoa, maisi kayatoa, alafu holi linakwenda bure, si sawa. Kwa hiyo inatakiwa nini? Tuwe na product nzuri za kwenda kuonyesha. Kwa hiyo sasa katika kuonyesha hayo ndo tunaanza sasa tuwachukue wale wa zamani ambao walikuwa wazuri, lakini hawa wapya tuwa recruit huko nyuma, tuwape mafunzo. Sasa watoto wetu hawataki, mtu anataka akiamka tu asubuhi awe Masepetu. Hilo ndo tatizo.
But that's it for today. It's a wrap. Thank you so much for watching Refresh. Haswa wewe ambao umechukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kupepesa jicho. All I can tell you ni kwamba endelea kutumia mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom, na kama haujatumia bado, make sure kwamba mtandao wako ambao unatumia ni Vodacom, kwa sababu unakuwezesha wewe kuweza kujimwaga na internet yenye kasi ya 4G. Maisha sasa hivi yamebadilika, yapo kiganjani, kila kitu unataka kutazama katika mitandao ya kijamii, kujua kila kitu ambacho kinaendelea duniani. Utataka kudownload new applications ili uende na trend. Of course utataka kustream live kupitia YouTube, utataka sijui kudownload ma movie, utataka kutazama movie kupitia applications tofauti tofauti. Yote ni kupitia mtandao wa Vodacom. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, inakuwezesha wewe kudaka bundle na kujimwaga na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Uko tayari? But also usisahau kutumia mtandao wa Vodacom huku unatumia simu pekee ya kijanja yenye hadhi ya Camon 15 ambayo inakuwezesha wewe kuweza kutumia vyovyote simu yako unaweza kutumia bila kuzima data, piga simu, stream mitandaoni, whatever, ingia sijui FaceTime, Skype, Snap. Unaweza kujiachia kufanya chochote kwenye simu yako kwa sababu una uhakika na charge au battery yake ambayo ina uwezo wa kukaa hadi siku 2 bila kuzima data. So make sure una Camon 15 yako kwa sababu sisi tunasema Camon 15 ni suluhisho la power bank. And that's it for today, my people. Thank you for watching. Mega shout outs to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.